الحمد لله رب العالمين، رب الذي خلقنا وأوجدنا وجعلنا من المسلمين، ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، نشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله تعالى حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف، ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر، ذلكم أزكى لكم وأطهر، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Baada ya kumshukuru Allah Jalla Jalalu Subhana na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuko tena kwa mara nyingine katika muendelezo wa darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani kwa kile kiwango ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuwafikisha nacho. Tumetangulia kuisema kauli ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu ili tujiweke sawa kwa maagizo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tunapokuwa katika darsa kama hizi. Kauli ya Allah Tabaraka wa Ta'ala anaagiza, fa idha quria alquranu, mahala popote inaposomwa Qur'ani, fastami'u, nyinyi muliohudhuria mahala hapo munatakiwa kuwa makini, mutege sikio vizuri, mukae kwa makini sana, muyasikilize anayotaka kuyaagiza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neno fastami'u kuna sini na te katika lugha ya Kiarabu ina maana ya talab. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala sio tu kuja darasani, bali anakuangalia namna gani ulivyohudhuria katika darsa. Kuhudhuria katika darsa siyo maana yake kuwa katika idadi ya waliokuwamo darasani, Kuhudhuria katika darsa. Fa idha quria alquranu, ile Qur'ani inaposomwa, fastami'u, kwa amr, na amru siku zote tunasema yaktadhi lujuba, kwa maana inaposomwa Qur'ani ni wajibu sisi tulioko katika eneo hilo lazima kuyasikiliza maneno ya Allah. Nini Allah anatuagiza? Nini Allah anatuelekeza? Nini Allah anatuamrisha? Nini Allah anatukataza? Fa idha quria alquranu fastami'u, mukusudie kusikiliza. Wa ansitu, tena munyamaze mutulie kweli kweli. La'allakum turhamun, kama kweli munataka rehma za Allah tabaraka wa taala. Ayamu zilizopita tuliwahi kukumbushana inakuwaje mtu anayekuwa na uhakika kwamba yuko katika hadhara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu yeye akatafute kiwambaza alale, hana habari mahala ambapo Mwenyezi Mungu anazungumza na yeye. Faya ajaban, hii ni ajabu, hili linashangaza. Sharti ya sisi kurehemewa, sharti ya sisi kupata rehma za Mwenyezi Mungu sio tu kufika darasani. Fa idha quria alquranu, yasikilize maneno ya Allah vizuri. Haya ni maneno ya Allah. Waman asdaqu minallahi qila, nani mwenye maneno ya uhakika kuliko maneno ya Allah? Huwezi ukampata. Lakini Mtume anatuambia inna ahsana alhadithi, maneno mazuri kuyazungumza, maneno mazuri kuyasikiliza, kitabullah, ni maneno yanayotokana na kitabu cha Allah. Wale wanamuziki na wapenzi wao wakimsikia Nature anasema, huwa ana chakula, anakwambia mshikaji huyu akisema mimi naelewa vipande vyake, ana kurasa. Kwa nini wewe utaki kukaa kwa nidhamu ukiwa katika hadhara ya Mwenyezi Mungu na wewe ukazielewa kurasa za Allah Subhanahu wa Ta'ala? Fa idha quria alquranu fastami'u. Iangalie amri ya kwanza, fastami'u, sio usikie kwa bahati mbaya. Sisi tuko msikitini, kuna watu wako katika maskani hapo nje, kuna watu wanauza mabofulo hapo nje, kuna watu wanapita kwa miguu hapo nje, lakini hawawezi kupata thawabu za Qur'ani tunayoisoma eti kwa sababu wameisikia. Wao hawakuisikiliza, wameisikia. Sawasawa na wewe ukipita mahala penye ngoma, kwa sababu ndiyo penye njia, huwezi kupata dhambi kwa sababu ya kuisikia ile midundo ya ngoma, kwa sababu wewe hujakusudia kuisikiliza ngoma. Wa idha marru billaghwi marru kirama, wakipita katika mambo ya kipumbavu kama hayo, waumini wapenzi wa Allah huwa wanapita kwa heshima zao. Kwa hivyo wanaouza mabofulo hapo nje hawamo katika jumla ya wanadarsa, hata kama bomba inafika kwa wao na wanasikia, kwa sababu hawakuwa na hicho neno au hiyo amri inayosema fastamiu. La kwanza. Amri ya pili, wa ansitu, tena munyamaze kwa makini, musikilize Allah anataka kusema nini. La'allakum turhamun, kama munataka rehma za Mwenyezi Mungu. Tukiendelea na darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani, bado tuko katika maeneo ambayo Subhanahu wa Ta'ala anatueleza hukumu mbalimbali. Ametueleza hukumu ya ilai, akatueleza hukumu ya talaka, Akatueleza talaka zinazoruhusiwa kurejea, akatueleza namna gani tuachane. Lakini katika darsa lililopita jana, Subhanahu wa Ta'ala alituelekeza akasema, wa idha talaqtumun nisaa, mtakapokuwa wanawake mmewaacha, fabalaghana ajalahunna, wakakaribia kumaliza muda wa eda, wakakaribia kumaliza muda wa eda, fabalaghana ajalahunna faamsikuhunna bima'rufin, kama munawarejea muwarejee kwa nia njema. Na hapa tulizungumza na tunaomba turudi tena kuzungumza. Anayezingatia utaratibu wa eda ya aliyokuwa mkewe ni mume na sio mke, ndiyo azingatie utaratibu wa eda yake kwa niaba yako. Yeye atazingatia ili apate kumaliza eda yake. Wewe muachaji ndio unatakiwa ujue umeacha lini na ulimuacha mke katika hali gani. Ulimuacha mke katika tahara, hiyo tahara uliwahi kukutana naye? Ukiwahi kukutana naye eda itakuwa ndefu. Ulimuacha mke katika hedhi, ukimuacha mke katika hedhi eda itakuwa ndefu. Lakini ukimuacha mke katika tahara, alafu tahara yenyewe hujakutana naye, eda yake inakuwa fupi sana mwanamke. Kwa hivyo kama ulitoa talaka kama darsa, unatakiwa uwe makini, usije ukazingatia ile hisabu ya kusema miezi mitatu haijafika. Eda ya mwanamke sio lazima kutimia miezi mitatu, na eda ya kukaa miezi mitatu kwa wale wanawake waliokwisha kukoma suala la kuingia katika eda, au wale wanawake waliokuwa hawajafikia kuingia katika eda. Wallati yaisna minal mahidhi min nisaikum fa'iddatu inirtabtum fa'iddatuhunna thalathatu ashhuri. Kwa hivyo eda ya wanawake sio miezi mitatu. Eda ya wanawake miezi mitatu kwa wale waliokwisha kukoma kuingia katika hedhi, au wale watoto walioachwa, waliolewa wakaachwa kabla ya kuingia katika umri wa kutoka hedhi. Kwa hivyo unapoacha ujue nimeacha lini, eda ya mke wangu itakwisha lini. Idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda. Haya ni maagizo ya Allah. Kwa hivyo mukiwarejea wake zenu muwarejee kwa nia njema, au sarihuhunna bima'rufin, au waacheni wamalize eda, na kwa maana hiyo watoke katika utawala wenu hali ya kuwa munaachana nao kwa wema. Haya ndiyo maelezo ambayo Allah tabaraka wa taala alitusomesha katika darasa lililotangulia. Aya hii Mwenyezi Mungu aliimaliza kwa kusema, ili muweze kutekeleza amri zake Allah, vipo vishawishi na vichocheo. Kishawishi cha kwanza Allah anatuambia wadhkuru ni'matallahi alaikum, katika maisha yenu yote, ili muweze kutekeleza amri za Allah, muweze kuyaepuka makatazo ya Allah, muweze kumshukuru Allah kwa neema zake. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, zikumbukeni neema za Mwenyezi Mungu alizowaneemesha juu lenu. Wama anzala alaikum, kumbukeni na neema ya Qur'ani, kitabu kitukufu alichokiteremsha juu lenu. Wama anzala alaikum, ikumbukeni neema ya kitabu aliyoiteremsha kwenu. Anzala alaikum minal kitabi wal hikmati, akawaletea mafunzo matukufu kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maelezo haya anatuambia Mwenyezi Mungu yawe kichocheo cha sisi kumkumbuka Allah kwa kutekeleza amri zake. Imekuja katika aya nyingine, wa hadha kitabun, hii Qur'ani ni kitabu anzalnahu, tulichokiteremsha. Wa hadha kitabun, neema nyingine ni hiki kitabu anzalnahu, tulichokiteremsha. Mubarakun, kitabu hichi kimebarikiwa, kina baraka tele. Anzalnahu mubarakun, kitabu kimebarikiwa. Musaddiqun, kimekuja kuyathibitisha alladhi baina yadaihi, yale yaliyoelezwa na vitabu vilivyotangulia. Walitundhira ummal qura, na umepewa kitabu Muhammad, kazi ya kwanza uwalinganie watu wa mama wa miji, watu wa mama wa miji. Katika aya hiyo pia unajifundisha jambo jengine, ili ukaanze dawa nje ya nyumba yako. Kwanza dawa ianze nyumbani, walitundhira ummal qura, alafu ndiyo waman haulahu, uwahofishe na walio nje ya mji mtukufu wa Maka. Kwa hivyo aya inatuelezea wadhkuru ni'matallahi alaikum wama anzala alaikum minal kitabi wal hikma. Allah anatuambia yaidhukum bihi, anawawaidhini kupitia Qur'ani. Anazungumza Mwenyezi Mungu na nyinyi. Iangalie hiyo khitabu, usije ukafikiri maneno hayo unayoyasoma yanatoka kwa mwalimu aliyo mbele yako. Mungu anakuneneza wewe, yaidhukum bihi, Mungu mwenyewe anawawaidhini kupitia Qur'ani, anawasomesheni kupitia Qur'ani, anawaamrisheni kupitia Qur'ani, anawakatazeni kupitia Qur'ani. Kwa hivyo usije ukaondoka darasani ukasema Shaarani leo alisema namna kadha. Hapana, elewa unapokea maneno ya Mola wako mubashara, moja kwa moja unayapokea maneno ya Allah. Ndiyo maana Mungu mwenyewe akakwambia ukifika mahala inaposomwa Qur'ani kaa vizuri, fastamiu, kaa usikilize, wa ansitu, kaa mukinyamaza, la'allakum turhamun, kama munataka rehma za Mungu fanyeni hivyo mahala ambapo mtakuwa maneno ya Mungu yanasomwa mbele yenu. Kwa hivyo kila mmoja wetu aelewe yuko katika hadhara ya Allah. Moyo wako kama haujafunguka hapo ufunguke. Uko katika hadhara ya Allah na unapokea maagizo moja kwa moja kutoka kwa Allah. Allah anazungumza na wewe. Kwa hivyo Allah anatuambia wadhkuru ni'matallahi alaikum wama anzala alaikum minal kitabi wal hikmati yaidhukum bihi. Allah mwenyewe anawawaidhini, anawaamrisheni, anawakatazeni kupitia Qur'ani. Wattaqullaha, Allah anasema muogopeni Allah. Wattaqullaha. Mara nyingi tumeshazungumza neno takwa. Takwa maana yake ni kuweka kinga. Kwa hivyo wekeni kinga, musalimike na adhabu ya Allah.
Kinga yenyewe ni nini? Kutekeleza amri za Allah. Kinga yenyewe nini? Kuyaepuka makatazo ya Allah. Hiyo ndiyo kinga itakayokunusuru na adhabu ya Allah. Kwa hivyo Mungu mwenyewe anatuamrisha akituambia, wattaqullaha, wekeni hifadhi, wekeni ngome, munusurike na adhabu ya Allah. Waalamu, tena mujue kwa makini, anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, muelewe kwamba Mwenyezi Mungu, anna Allaha bikulli shay'in alim, Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Ai khafu Allaha, mfasiri anatuambia Allah amekusudia kutwambia khafu Allaha, muogopeni Allah, waraqibuhu, mchungeni Allah. Murakaba wa Islamu ni kila mmoja wetu popote alipo ajione hayuko peke yake, yuko pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo maana ya murakaba. Unapotaka kukosea jiulize, nifanye kosa hili mbele ya Allah? Unapotaka kuongeza sifuri jiulize, niongeze sifuri mbele za Allah? Unapotaka kumkamata mtoto wa kike mfanyakazi mwezio, uko ofisini, labda yeye ndiyo sekretari wako, ukataka kumshika begani, jiulize, namshika huyu mtoto wa kike ambaye si halali yangu mbele za Allah? Hiyo ndiyo maana ya murakaba. Na ili uwe sawasawa, kama tulivyosema mara nyingi, sifa tatu uwe nazo. Sifa ya kwanza alkhaufu, lazima uwe unaogopa. Sifa ya pili arrajau, lazima uwe na matarajio ya kupata radhi za Allah. Na sifa ya tatu almuraqaba, kila wakati kujiona uko katika hadhara ya Allah. Tayib, kwa hivyo mfasiri anatuambia aya amekusudia Allah, khafu llaha waraqibuhu fi a'malikum, mchungeni sana Allah katika matendo yenu, katika pirika pirika zenu. Raqibuhu, mchungeni sana subhanahu wa ta'ala, fi a'malikum, katika matendo yenu. Waalamu, tena mujue, annahu ta'ala, yeye Allah, la takhfa alaihi khafiyatun, hakuna kinachofichikana kwake, min ahwalikum, katika hali zenu zote hakuna kinachofichikana. Hilo kila mtu alifahamu. Lolote unalolifanya linaandikwa na kwamba utakwenda kulikuta mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Kama tulivyotangulia katika darasa la jana, wale madhalimu wakati wakitolewa roho wanakwenda kukutana na Allah. Mungu anasema walaqad jiitumuna furada, kila mmoja kaja yeye kama yeye, hata suti yake hana, hata viatu vyake vya moka hana, hata kofia yake ya chama chake hana. Walaqad jiitumuna furada, cheo chake kaacha nyumbani kwake, unakwenda peke yako furada, hali ya kuwa hata nguo huna, hata ile sunna uliyofanyiwa ukienda kwa Mwenyezi Mungu inakuwa suna ile huna ya khitani. Unakwenda hufatan uratan ghurlan, unakwenda pekupeku, unakwenda pekupeku hufatan, unakwenda uratan, huna nguo, unakwenda ghurran, hujahitaniwa, furada peke yake. Kila mmoja wenu anatujia kama khalaqnakum awwala marra, Mmekuja kama tulivyowaumba mara ya kwanza. Wataraktum ma khawalnakum, zile neema tulizokuwa tumewaneemesha mmeziacha. Waraa dhuhurikum, nyuma ya migongo yenu mmeziacha duniani. Kwa hivyo angalia kitu gani utakachoondoka nacho kwa Allah subhana. Lakini majumba utayaacha, vyeo vyako utaacha, umaarufu wako utauacha, ukamanda wako utauacha, ukuu wa mkoa wako utauacha, uwaziri wako utauacha, ukatibu mkuu utauacha, ukurugenzi wako utauacha, usheha wako utauacha, ushehe wako utauacha. Unakwenda wewe kama wewe, kama badana, kama khalaqnakum awwala marra, kama tulivyowaumba mara ya kwanza. Wataraktum ma khawalnakum waraa dhuhurikum, zote neema mulizokuwa nazo mmeziacha huko. Sasa mtu anakwenda mbele za Allah kwa ibada au maasi. Basi Tayib, subhanahu wa ta'ala, baada ya maelezo haya anawaelekeza mawalii. Mawalii sio wale mawalii wanaoitwa auliyaullah, mawalii wanaosimamia ndoa ndio mawalii tunaowazungumza. Allah anawaelekeza katika aya ifuatayo. Mfasiri anatuambia thumma, ikisha Allah tabaraka wa taala anazungumza, amara taala alawliyaa biadami adhli nisai, wasiwazuie wanawake arraghibati, walio na mapenzi, fil audati, ya kurejea, ila azwajihinna, kwa wale waume zao wa mwanzo. Waume zao wa mwanzo wameachana talaka moja, bahati mbaya mume hasira zilikuwa hazijamaliza mpaka eda ikamaliza. Sasa anakuja tena kuja kumposa mke huyu, isije ikatokea baba wala isije ikatokea kaka akasema huyu alikuwa kwako na wewe ndio uliyekuwa umemuacha, kwa hivyo huyu hatukuozeshi tena. Mungu anakataza auliya, nyinyi msifanye hivyo, mawalii msifanye hivyo. Ndio Mwenyezi Mungu anatuambia wa idha talaqtumun nisaa, nyinyi waume mtakapowaacha wake, fabalaghana ajalahunna, wake hao wakamaliza muda wao wa eda. Sasa ikaja ikatokea bibi na bwana kuzungumza, bwana we, yaliyopita yamepita, Ibilisi aliingia kati, mimi nataka kuleta posa. Bibi akasema njoo upose. Posa zikaja kwa walii wa binti huyu, isije ikawa baba au kaka aseme kwamba hatukuozeshi tena, isiwe hivyo. Ndio Mwenyezi Mungu anatuambia fala ta'dhuluhunna, musiwazuie an yankihna azwajahunna, hao wanawake kuwaoa kwa maana ya kuolewa na wale wale waume zao wa mwanzo, idha taradhau bainahum, watakapokuwa wamesharidhiana, yaliyotokea wamesameheana, tayari wamekubaliana, bil maarufi, wana nia njema walionayo, msije mkawazuia. Wajua Allah tabaraka wa taala anajua kuliko sisi, eh? Watu wakisha kurejesha maelewano yao, watu waliokuwa wamezoeana, kama mutawachelewesha kuwaozesha, Inaweza ikatokea hatari nyingine. Ndio Allah anasema fala ta'dhuluhunna, musiwazuie hao wake, an yankihna azwajahunna, kuolewa na wale waume zao waliokuwa wamewaacha, idha taradhau bainahum, watakaporidhiana baina yao, bilmaarufi, kwa wema. Dhalikum, maelezo haya subhana anasema yuadhu bihi, anawaidhiwa kwa mawaidha haya, man kana minkum, yule atakayekuwa katika nyinyi, yuuminu billahi wal yaumil akhir, anaiamini siku ya mwisho na anamuamini Allah. Mawaidha haya Mungu anayaelekeza kwa hao. Sawa? Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anatuambia dhalika, hukumu hii imekuja kwa ishara ya mbali, litaadhimi, kwa ajili ya kuitukuza hiyo hukumu yenyewe, lakini Mungu anakusudia kutuambia dhalika, hukumu hii anayoizungumza Allah subhana, yuadhu bihi, anawaidhiwa kwa hukumu hii, ananasihiwa kwa hukumu hii, anaamrishwa kwa hukumu hii. Nani? Man, ni kila yule ambaye kwamba kana minkum, aliyekuwa katika nyinyi, yu'minu billahi wal yaumil akhir, anamuamini imani ya kweli Allah, anamuamini imani ya kweli Allah, imani isiyokuwa na shaka, na anaiamini siku ya mwisho ya malipo. Huyo ndiye anayewaidhiwa na Mwenyezi Mungu kupitia Qur'ani kwa hukumu hii anayoiamrisha hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika aya hii, wa idha talaqtumun nisaa, ikiwa mtawaacha wanawake, fabalaghana ajalahunna, wanawake hao wakamaliza eda. Ai idha talaqtumun nisaa wanqadhat iddatuhunna, ikamalizika eda zao, fala ta'dhuluhunna, musiwazuie wanawake hao, an yankihna azwajahunna, kuwaoa au kuolewa na waliokuwa waume zao, idha taradhau, watakaporidhiana, bainahum bilma'rufi, baina yao wakaridhiana kwa wema na kufuata sheria. Fala tamnauhunna, hao msiwazuie. Ya maashara alawliyai, enyi mawali, msiwazuie, minal audati liazwajihinna, kurejea kwa waume zao wa mwanzo. Idha saluhat alahwalu, hali zitakapokuwa zimetengenea, baina zaujaini, kati ya bibi na bwana. Wa dhaharati amaratu annademi, na zikadhihiri alama za majuto, zikadhihiri alama za majuto. Waradhiya kullu minhuma, akaridhika kila mmoja kati ya bibi na bwana, ila alauda, akaridhika kurejea, lisahibihi, kurejea kwa mpenzi wake, wasairi bima yardha Allah, na kwenenda kwa zile sheria na taratibu anazoziridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii wanatuambia wanawazuoni, sababu ya kuteremshwa kwake ni kwamba sahaba mmoja anaitwa Ma'qal ibnu Yasar.
Huyu Maakal ibn Yasar zawaja ukhtahu, alimuozesha dada yake rajulan minal muslimina, alimuozesha kijana mmoja katika Waislamu, ala ahadi nabii, katika zama za Bwana Mtume. Fakanat indahu ma kana, huyu bibi alikuwa kwa mume muda aliyokuwa. Thumma talaqaha tatliqatan, kisha mume akamuacha mkewe talaka moja. Lam yuraji'iha hatta nqadhatil iddatu, mume hakumrejea mkewe mpaka ilipomalizika eda. Kwa hivyo baada ya kumalizika eda, fahawiyaha, mume wa zamani akajawa tena na mapenzi ya kumpenda yule bibi, wa hawiyatihu, na bibi naye akawa mgonjwa hajiwezi kwa mumewe wa zamani. Thumma khatabaha, kisha huyu mume wa zamani akenda kumposa bibi huyu ma'al khutabi, pamoja na waposaji wengine. Faqala lahu, huyu bwana Maakal akamwambia aliyekuwa shemegi yake, ya laka, ewe mkorofi, ayya laim, akramtuka biha, nilikupa heshima ya kukuozesha dada yangu, wazawajtuka, nikakuozesha dada yangu, fatallaktaha, wewe ukamuacha. Leo wamekuja waposaji wanataka kuposa na wewe umejipeleka kimbele mbele. Wallahi la tarji'u ilaika abadan, na muwapa Allah dada yangu hatorudi kwako milele. Faalima Allahu hajatahu ilaiha. Maakali anasema hivyo, lakini Mungu anajua namna gani huyu mumewe wa zamani alivooza kwa yule bibi, hajiwezi, mgonjwa taabani, Wa hajataha ila baaliha, na akajua Mungu uhitaji wa yule bibi kwa aliyekuwa mumewe. Fa anzala Allahu, ndipo Mungu akaiteremsha aya hiyo. Alhamdulillahi wenzetu. Falamma sami'aha Maakal, alipoisikia aya hii ikisomwa na Bwana Mtume, qala, pale pale akasema sam'an wa ta'atan, niko tayari, nimesikia amri yako ya Rabbi, nitatekeleza maelekezo yako. Thumma daahu, kisha akamwita shemegi yake wa zamani, fakala, akamwambia uzawijuka wa ukrimuka, nitakuozesha na kukupa heshima zote. Kwa hivyo sababu nuzuli ya aya hiyo ni kesi hii. Lakini hapa kwetu tukija kunakuwa na mazonge kidogo. Mtoto wa kike anaweza akawa mtovu wa adabu kwa wazazi wake, mume akaonekana anayelazimisha aolewe naye si mume wa kuja katika familia yetu kutokana na adabu zake. Nywele zikichwani sizo, nguo alizovaa zinakaa katika mapaja, huyu mimi mwanangu sikuozeshi. Basi anakwenda katika ofisi ya kadhi, anakwenda kusema tu baba mie kakataa kuniozesha. Anaozeshwa kule bila ya kuitwa yule baba akatoe sababu kwa nini amekataa kumuozesha binti yake huyo mume. Ndoa kama hizo ni batil. Ndoa kama hizo, madam hajaitwa baba akaulizwa kwa nini kakataa kumuozesha binti yake, ikachukuliwa tu mamlaka akaozeshwa, hiyo ndoa ni batil, hata kama mwenyewe atakuwa anatembea na karatasi ya ndoa iliyoozeshwa kutoka ofisi ya kadhi. Madam hawajaitwa wazazi wa huyu binti wakaulizwa na kadhi, kadhi akaona sababu za kukataa mzazi kumuozesha binti yake si za msingi katika dini, alafu ndiyo akamuozesha, Lakini mimi nina kesi sio moja sio mbili. Mmoja anakaa Jumbi, amekwenda kaozeshwa, baada ya kuozeshwa ndio kapelekewa barua baba mzazi. Anakwenda anasema mimi sijakataa kumuozesha mwanangu, lakini kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Maelezo yanakuja, anasema aliyeozesha, ningelijua wala nisingeliwaozesha, lakini hajawaita tena. Hiyo ndoa si sahihi. Na mzee anaondoka anasema mimi ndoa hii siitambui, na kweli haitakuwa sahihi kwa vile hakuitwa mzazi kwenda kutoa taarifa kwa nini amekataa kumuozesha binti yake. Tunafahamiana? Tayib. Dhalika, mawaidha haya, sheria hizi, hukumu hizi, yuadhu bihi, panatolewa nasaha na kuwaidhiwa kwa hukumu hizi, man kana minkum, yule atakaye kuwa katika nyinyi, yu'minu billah. Tizama hayo maneno, hiyo ni sharti ngumu, sio maelezo mepesi hayo. Yuadhu bihi, anayewaidhiwa na kupewa hukumu hizi na kutakiwa azifanyie kazi, sio kila mmoja. Man, yule mtu ambaye kana minkum, atakayekuwa katika nyinyi, sifa yake yu'minu billahi, anamuamini Mwenyezi Mungu, wal yaumil akhir, anaiamini na siku ya Kiyama. Kwa nini Mungu amtaje huyu? Kwa sababu huyu ndiyo anayenufaika na mawaidha ya Mwenyezi Mungu. Sawa? Ndio maana Mungu akamhusisha waziwazi, anatuambia subhana, ay ma nuhitum anhu minal idrari, yale mliyokatazwa musiwafanyie madhara wanawake, waladhili, yale mliyokatazwa musiwazuie wanawake kuolewa na waume zao wa mwanzo. Yunsahu bihi, ananasihiwa, wa yuadhu, anawaidhiwa, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir. Kwa nini awe huyo? Liannahu huwal muntafiu bilwaidhi, ye bilmawaidhi, yeye tu ndiyo anayenufaika na mawaidha ashariya. Mawaidha ashariya, anawaidhika na kuyafuata mawaidha sharia. Mawaidha yako mengi eh? Hata wana muziki wakitoa vipande vyao na wanawaidhi wapenzi wao, ndio utamsikia mshikaji ana vipande mistari yake, mie ninasinzia rafiki yangu, shafahamu eh? Anapewa dawa pale. Lakini mawaidha ya kisheria Mwenyezi Mungu anawanasih man kana yu'minu billahi minkum wal yaumil akhir. Tunakwenda pamoja eh? Dhalikum azka lakum wa atharu, kufuata miongozo hii Allah anasema dhalika, miongozo hiyo aliyoileta Allah tabaraka wa taala, kama mutaifata na kuifanyia kazi, azka lakum, ndiyo miongozo itakayowasafisha, ndiyo miongozo itakayowataharisha, ndiyo miongozo itakayowaweka kuwa nyinyi ni watu bora, wa atharu, na ndiyo itakayowataharisha na madhambi kama mutaifuata. Dhalikum azka lakum wa atharu. Na kule kuna qad aflaha man zakkaha, amefanikiwa yule mwenye kuitakasa nafsi yake. Na hapa Mungu anatuambia dhalika, miongozo hii, azka, dhalikum azka lakum, miongozo hiyo kwenu itawafanya muwe tahara, wa atharu, itawasafisha. Ail ittiadhu bima dhukira, kuwaidhika kwa mawaidha yaliyotajwa, watamasuku biamri llahi, na kuzikamata amri za Mwenyezi Mungu, khairun wa anfa'u lakum, ni kheri na zina manfaa kwenu, wa atharu minal athami, na ndiyo zitakazowataharisha na madhambi, wa audharu dhunubi, na zitakazowatakasa na madhara ya mijidhambi. Hizi ndiyo hukumu, hizi ndiyo sheria. Kupitia hukumu hizi alizotuambia Mwenyezi Mungu toka katika ilai na yote yaliyofata hapo kati, Mungu anasema mukiyafata hayo ndiyo mtakuwa azka wa athhar. Kama hatunayo haya sisi sio azka wala sio athhar. Afwa, tunakwenda pamoja eh? Wallahu, na Mwenyezi Mungu yaalam, Mungu anajua, anajua Mwenyezi Mungu. Wallahu yaalamu, Mwenyezi Mungu anajua. Wa antum, na nyinyi waja wake, la taalamuna, hamjui. Maana ya kuwaamrisha mrejesheni kwa mumewe wa mwanzo. Mungu anajua, nyinyi hamjui. Sawa. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, ay wallahu ya'lamu ma huwa aslahu lakum, Mungu anayajua yaliyo na maslahi kwenu, minal ahkami, kutokana na hukumu. Hukumu gani iliyo na maslahi kwa wanadamu? Mungu anajua, na ndio maana akaileta hukumu hiyo eh? Hakuna hata hukumu kandamizi ya kumkandamiza mwanadamu Mwenyezi Mungu aliyoileta katika dunia. Mungu hakuna mtu atakayembambikia kesi. Umefahamu eh? Hatopatikana mtu siku ya Kiyama akabambikiwa kesi alafu amepelekwa katika nini mahakama aonekane hana kesi baada ya miaka 5, 6, 7, 10. Hapatikani mtu huyo mbele za Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Hakuna kubambikiwa kesi, bali kila unalolifanya unaandikiwa. Alafu siku ya Kiyama, nukhriju lahu yaumal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Alafu anaambiwaje? Iqraa kitabaka, soma mwenyewe faili lako, lisilokuwa la haki liwekee mkasi. Sawa eh? Hakuna kubambikiwa kesi. Iqraa kitabaka kafa binafsika lyauma alaika hasiba, wewe mwenyewe jumuisha, alafu uone upande gani utakuwa umezidi, utajumuisha wewe. Allah anasema mani hitada fa innama yahtadi linafsihi, atakayeshika miongozo ya Allah ajue ni faida kwake mwenyewe. Wa man dhalla, atakayeamua kulikoroga, fa innama yadhillu alaiha, balaa atalibeba mwenyewe. Hakuna kesi ya kubambikiziwa, hakuna. Ukae kwanza miezi 6, miezi 10, pengine ulikuwa unataka kuzaa mtoto sharifu, amekosekana mtoto kwa sababu baba haupo. Umefahamu eh? Na wallahi thumma wallahi, mtu akifanya hivyo siku ya Kiyama atakwenda kulipa usumbufu huo. Asizani yamekwisha kama yalivyokwisha duniani eh? Hata kidogo. Ahakamul hakimina yupo. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Baada ya maelezo hayo, subhana lamma dhakara ta'ala jumlatan min al-ahkami, alipotutajia kwa ujumla hukumu mbalimbali almutaalliqati binnikahi wattalaqi waliddati warraj'ati waladhili, katutajia hukumu hizo. Hukumu gani hizo? Zinafungamana ndoa, kuoa, kuacha, eda, rejea, kuwazuia wanawake. Hapa Mwenyezi Mungu anaileta hukumu ya watoto Kwa sababu wakati mwingine baina ya bibi na bwana walioachana wanaweza wakawa washavuna watoto. Kwa hivyo kuachana bibi na bwana kusikosekane kutekelezwa haki za watoto. Uislamu unazingatia haki za mtoto, na hata katika kabla hujaoa Mtume sallallahu alayhi wasallama anakuelekeza juu ya kumpatia haki zake mtoto wako kabla hujampata. Anakwambia umchagulie mama ili mtoto wako akizaliwa aseme baba, alhamdulillah, amenichagulia mama huyu. Sio mama akija mtoto kabalehe anaona vichupi vyake na vipedo alivyokuwa anatembea navyo barabarani, huyu ndio mamangu mzazi, baba alikwenda kumuoa. Umefahamu? Unamtia unyonge. Kwa hivyo Uislamu, kabla hujampata mtoto, sheria ya Uislamu, haki ya mtoto, kwanza umuandalie mama ili yule mtoto akija kuzaliwa aridhike kwamba huyu anastahiki kuwa mamangu. Wako mamama watoto wenyewe wafanyeje tu, lakini huyu kuwa ndio mamangu aibu. Mpaka ana miaka 55 bado anaimba na kichwani kavaa wigi, mwenyewe anasema kavaa urembo. Aibu kwa mtoto aliyokuwa na adabu zake kuwa na mama kama yule, au baba na mama naye kabla hajaolewa mtoto wake atakaye kuja kumzaa amtafutie baba kiasi cha kwamba yule mtoto yule aje kuridhika, ama mama hakufanya makosa, kanitafutia baba anayestahiki. Wewe mtu ashakuwa miaka 60, miaka 45, 50, bado anapiga kibogoldi, anaingia nyumbani suruali shajaa mikojo, eti huyo ndio baba wa watu. Watoto wamejinamia wanalia, unawakoseshea haki zao za msingi. Sasa Mwenyezi Mungu ndio anatoa maelekezo ili watoto wasikose haki zao za msingi. Watu wanauzani Uislamu kama ni dini ya kuja kuswalia tu, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wanadhani hivyo. Qur'ani ni kitabu kinachoishi na maisha yako yote. Ufalme uko humu, tunaweza tukapata kiongozi kupitia Qur'ani, tunaweza kupata mawaziri kupitia Qur'ani, tunaweza kupata wakuu wa mikoa kupitia Qur'ani. Wala usidhani Qur'ani kama ilivyooteshwa katika fikra zetu kuwa ni elimu ya akhera. Uongo. Qur'ani sio ilmu ya akhera. Qur'ani ndiyo ilmu ya maisha yako ya sasa, ya baadaye na huko unakokwenda. Tuko pamoja? Anatuambia Mwenyezi Mungu, walwalidatu, wazazi wa kike. Walwalidatu, wazazi wa kike, yurdhi'na auladahunna. Yurdhi'na imekuja katika maana ya habari, lakini hapa iko katika maana ya nini? Imekuja iko katika maana ya amri. Yurdhi'na maana yake wananyonyesha. Kinachokusudiwa wa akina mama wanyonyeshe. Walwalidatu, wazazi wa kike, yurdhi'na auladahunna, wanyonyeshe watoto wao, haulaini, miaka miwili, kamilaini, iliyokamilika. Kama unataka kunyonyesha katika hali iliyo bora, watoto wako wawe na afya, Mwenyezi Mungu kaweka mtoto anyonye miaka miwili, Sio miezi 6 mwingine kashakuwa tumboni anataka kunyonya. Umefahamu bwana? Yule wa mwanzo badala ya kukalia matako anakalia nini? Mgongo, Kaoza. Hata we mwenyewe ukimuona unaona tabu kumnyanyua. Hata rafiki yako akija mwanangu, unaona haya, umeshakivuruga chote kama kimepitiwa na burdoza. Umefahamu bwana? Walwalidatu, wakina mama, yurdhi'na auladahunna, Wanyonyeshe watoto wao haulaini, miaka miwili. Tena Mungu akatilia mkazo kwa kusema kamilaini, iliyokamilika. Hakuna haki ya kumnyonyesha mtoto baada ya miaka miwili, eh? Na wala mtoto akinyonyeshwa baada ya miaka miwili, yule anayemnyonyesha hawi mama yake, eh? Mtoto anayenyonyeshwa chini ya miaka miwili, minyonyo mitano, yule aliyemnyonyesha naye huwa mama yake, hawezi kumuoa. Na watoto wa mama yule wanakuwa dada zake wa mama mmoja, hawezi kuwaoa. Na watoto wajukuu wa yule mama hawezi kuwaoa. Tumefahamiana? Lakini iwe chini ya miaka miwili. Walwalidatu yurdhi'na auladahunna haulaini kamilaini, miaka miwili iliyokamilika. Lakini sio lazima. Liman arada an yutimma arradhaa, anayetaka kunyonyesha unyonyeshaji uliokamilika, unyonyeshaji bora. Hata wataalamu wetu wa kisasa wanasema mtoto asipungue kunyonya miaka miwili, sio? Maana yake ukimuachisha baada ya miaka miwili, mnapoingia shambani tena kuanza kupanda, mpaka mkafagia fagia, mpaka mkaweka mbegu, mpaka mvua ikaja ikachipua mbegu, mpaka kuja kuvuna mtoto wa pili. Huyu wa kwanza ukimwambia vua suruali ukakojoe, anajua. Umefahamu eh? Anajua. Na akitaka kwenda msalani atamuomba mama, nataka kwenda msalani, anajua atakuwa na miaka mitatu au miaka minne. Ndiyo mtoto anavyozaliwa namna hiyo. Hivyo ndio ubora wa kunyonyesha. Sawa eh? Haulaini kamilaini liman arada an yutimma radhaa. Sasa huyu mama anayeambiwa anyonyeshe mtoto wake miaka miwili, inawezekana wakati huu ishatoka talaka, sio? Sasa mama pamoja na kuwa ameachwa, bado jukumu la kumnyonyesha mtoto linamuelekea. Kuachana kwake na mumewe si sababu ya mtoto kukosa haki zake za msingi. Sawa? Na hapa Mwenyezi Mungu hakusema walmutallaqatu yurdhi'na auladahunna, wenye kuachwa wanyonyeshe watoto wao. Unajua kwa nini hakusema hivyo? Amesema hivi walwalidatu, wazazi waingie ile hurma kwamba mimi ni mzazi na jukumu la kumnyonyesha mtoto wangu, tofauti na ingeliambiwa walmutallaqatu yurdhi'na auladahunna. Sijui unafahamu, tuko pamoja eh? Taib. Upande wa pili wa baba, Mwenyezi Mungu anatoa amri na maelekezo, wa ala almauludi lahu, na yule aliyezaliwa mtoto. Wa ala almauludi lahu, na yule aliyezaliwa mtoto, baba huyo eh? Hatusemi wale mababa wanaopatikana kunakouzwa mama ntilie, wale siwo, kwa sababu wale sheria haiwatambui kama mababa. Mkiambizana kwa sheria zenu za kutengeneza, mie huko siko, lakini ninakwambia wale hawatambuliwi, hawana nafasi ya ubaba kwa mtoto yule. Mtoto ambaye amepatikana kwa njia zisizo za ndoa, huyo baba anastahiki jiwe, ndio haki yake. Alwaladu lilfirashi walilahir lahu hajarun, mtoto atakuwa wa mume kwa maana ya kitanda, yule mwizi lake nini? Jiwe. Hana mtoto mtu. Kama hujaoa usijidanganye ukasema mwanangu. Kwanza haramu maneno hayo kusema, nakwambia tena, haramu kusema yule mwanangu, haramu. Sijui tunafahamiana? Tayib. Wa ala almauludi lahu, na ni wajibu, ni lazima, ndio imekuja ala, Wa ala almauludi, na ni wajibu kwa yule aliyezaliwa mtoto, rizquhunna, kuwapatia riziki hawa wamama wanaonyonyesha, wakiswatuhunna, na kuwapatia vivazi katika huu muda wanaonyonyesha. Wewe umemwacha ahali ana watoto, eh? Mtoto mwenyewe bado ananyonya, sawa? Maana yake hutakiwi kumtelekeza, hata kama yule mke mmegombana, mwisho wa kugombana, lakini katika hili la kupeleka huduma kwa huyu aliyo mkeo, aliyokuwa mkeo, sio khiari wala sio amri kutoka kwa yule mke mwenyewe, wala sio amri kutoka kwa mawalii wake, wala sio khiari yako wewe, bali wewe unaamrishwa na Allah. Wa ala almauludi lahu, na ni wajibu yule aliyezaliwa mtoto anawajibishwa na nini? Rizquhunna, kuwapatia riziki wale wanyonyeshaji mamama, ili maziwa yapate kutoka. Sawa, eh? Wapelekee hasa vyakula vinavyostahiki yapate kutoka maziwa. Ananyonyesha mtoto wako, si kazi ndogo. Lakini wakiswatuhunna, na nguo za hao mamama, ndio nguo zake zinamwagiwa mikojo, lazima umpatie nguo akitaka kutoka kwenda kliniki, asiwe kama kihame. Sijui lugha ya kihame kwetu hapa inajulikana Rufiji, sisi tunasema pale palipohamwa tunasema kihame. Umefahamu, eh? Isiwe mwanamke kama kihame, hajulikani katoka kwenda hospitali kavaa nguo gani. Lazima apate nguo ya kumpelekea mtoto hospitali. Yafanyike haya bil maarufi, kwa wema, si kwa kukomoana, eh? Mke asishartize kwa kuwa umeniacha basi asubuhi utaniletea chupa ya maziwa, ikifika mchana lazima uniletee mapweza. Ushafahamu, eh? Nipate vyakula vitamin ndio huyu mtoto anyonye vizuri. Bil maarufi. Ushafahamu? Na wewe mume, hata kama umechukia kiasi gani, usije ukampelekea mapembe yasiyokuwa na kitweleo. Umpatie nanasi, umpatie na huduma zote zinazohusiana na chakula bil maarufi. Kila mmoja afanye hivyo kwa kutekeleza amri ya Allah, si kwa sababu ya kumwangalia aliyekuwa mumewe wala kumwangalia aliyekuwa mkewe. Hapo tumekwenda pamoja, eh? Tayib, alwajibu ala lummahati, wajibu kwa mamama, an yurdhiina auladahunna, kuwanyonyesha watoto wao, limuddati sanataini, kwa muda wa miaka miwili, kamilaini, miaka miwili iliyokamilika. Wafanye hivyo mamama, liman arada, kwa yule anayetaka, an yutimma radhaa. Kama tulivyosema kunyonyesha miaka miwili sio wajibu, eh? Liman arada, ikisha kuingia liman arada sunna, eh? Liman arada, kama ilivyokuja fankihu ma twaba, inaonyesha kuoa sio lazima, ndio maana ikaja neno twaba, mpaka uvutiwe na hilo. Kama huna shida ya mke basi usiibe tu, umefahamu, eh? Sio lazima. Basi na hapa liman arada, kwa mwenye kutaka, an yutimma radhaa, ay idha shaa alwalidani, wakitaka baba na mama, itimama radhaa, kukamilisha unyonyeshaji, wala ziyadata alaihi, hakuna ruhusa ya mtu kuendelea kumnyonyesha mtoto baada ya miaka miwili, hata kama afya yake mbovu. Sawa? Tayib, wa ala almauludi lahu, na yule aliyezaliwa mtoto, rizquhunna, wajibu wake yeye alicholazimishwa na Allah, Yule aliyekuwa mkewe ampatie chakula, wa kiswatuhunna, awapatie kivazi, na haya yapite pande zote mbili bilmaarufi, si kwa kukomoana. Sisi leo kama si Waislamu, ukisikia matatizo yaliyomo mitaani, mtu ana watoto kamuachia mke, hawapitii mpaka siku ya kupelekewa taarifa uje kuozesha mwanao. Eti ukiuliza yule baba anasema kaninyang'anya wanawe. Pumbavu we baba, atakunyang'anyaje wanawe? Nani mwenye watoto? Cheti cha kuzaliwa watoto wako wameandikwa na? Wameandikwa Mariamu Fatuma au Mariamu Omari? Kwa hivyo tusijitafutie sababu zisizotambulika mbele za Allah. Wajibu wa kumpatia huduma mtoto ni wako baba, na kama hukumpatia uelewe, unamkosesha mtoto huyo haki zake za msingi. Hapa leo atakuwa hana mamlaka, lakini mbele za Allah atakwenda kukushtaki. Sasa bora ingekushtaki hapa, kama utafungwa miezi miwili, haya afadhali. Akikushtaki mbele za Mungu, ukishindwa kesi motoni. Umefahamu eh? Ukishindwa kesi wapi? Motoni. Tayib, wa ala al-abi nafaqatul walidati almutallaqati, chakula cha wazazi wale walioachwa, wakiswatuhunna bima huwa mutaarafun, kwa vile ambavyo vimekuwa vya kawaida, biduni israfin, bila ya fujo yoyote, wala taktirin, wala kufanya ubakhili wowote, litakuma bikhidimatihi, ili yule mama asimame kidete kumtumikia mtoto wake, haqqal qiyami, asihangaike kwenda kuuza madagaa. Umefahamu eh? Dunia ilipofika leo, mtoto wa kike kavaa baibui, kavaa shungi na nikabu, ana ndoo ya madagaa kichwani, pompo pompo pompo. Waman a'rada an dhikri, inatupiga lakini hatuelewi. Mtoto wa kike thamani yake abebe ndoo ya madagaa kichwani, alafu pompo pompo pompo. Au mtoto wa kike ambaye anastahiki atengenezewe samaki apelekewe nyumbani, leo ndo yuko barabarani anatengeneza yeye samaki kukutengenezea we mume. Eti anasema tumejiajiri, au watu huwa wanasema wamejiajiri, akina mama wamejiajiri, wamejidhalilisha. Nani anakwambia wale wamejiajiri? Kama watapata neema, nani anakubali akae pale mtoto wa kike apae madagaa? Nani anakubali akachukue madagaa pwani ya kosha apite mitaani umo popo popo popo, alafu unasema wamejiajiri? Amejiajiri wale wamedhalilika, na waliosababisha wadhalilike ni sisi ambao tumeshindwa kusimama katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Tunakwenda pamoja. Mungu anasema la nukallifu nafsan, la tukallafu nafsun, hailazimishwi nafsi katika hizi huduma illa wusaha, isipokuwa inalazimishwa kwa lile ambalo nafsi hiyo inaliweza. Sawa eh? La tukallafu nafsun, hizi huduma hizi hailazimishwi nafsi kuyafanya isiyoyaweza, isipokuwa inayoyaweza nafsi inalazimishwa, kama ilivyokuja liyunfiqi dhu sa'atin min sa'atihi waman qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah, aliyo na uwezo awahudumie watoto wake, amuhudumie mama chanja wake katika kiwango alichoneemeshwa bwana. Mtoto avae vizuri shekhe, we mwenyewe ukirudi kama unaingia peponi vile. Umefahamu bwana? Kitanda baada ya siku mbili shuka imebadilishwa, Sio shuka ya kwenda kununua mtumba shekhe. Ziko shuka siku hizi 70,000, 80,000, unalikuta katika 6 kwa 6 limetandikwa shuka lile. Ukifika unaweza ukasamehe kula ukataka kula vitu vingine. Umefahamu bwana? Sio mtoto wa kike kama kahamwa, kama hana mwenyewe, jitahidi. Ibn Abbasi anasema navaa vizuri, maana Ibn Abbas alikuwa anapenda kushaini. Wakamuuliza Ibn Abbasi, mboni unapenda sana kushaini wewe? Akasema ndio, Mwenyezi Mungu kasema walahunna mithlu ma alaihinna bilma'rufi. Anasema hao wake na wao wanazo haki wanazostahiki kuzipata kutoka kwa waume zao. Wewe unataka ukirudi mtoto kachinja kuku kwa mdomo, sio? Au sivyo? Unamkuta kama katembewa na jongoo humu mkononi, au sivyo? Raha ukimuona. Sasa wewe umeingia na pale kanzu yako imechanika mpaka huku, unasemaje? Yeye anafurahi. Suruali yako wewe hiyo hiyo kila siku, he? Wewe huoni haya? Badilika na wewe. Yeye anataka umuone kapendeza, lakini na wewe pia akuone umependeza, mpaka aseme mume wangu leo umetoka, mashaallah. Hivyo hata vile vijizi vijizi vile vinaweza vikawa viko mbali kidogo, lakini we mwenyewe umezeeka kama usiku wa mawingu. Ndugu yangu, akipita wenye neema zao unaweza ukaibiwa gari lako. Sawa eh? Jitahidi koga vizuri, mtoto na yeye akoge vizuri, aweze kukuonyesha huyu ndio mume wangu, kama na wewe utakavyoweza kusema huyu ndio mke wangu. Lakini unakuwa na mke mpaka unamuonesha kwa kisigino, mkeo yuko wapi? Unaona haya eh? Hana viwango, sio hana viwango, si mzuri hivyo, umemzeesha eh. Fanya umuonyeshe kifua mbele, huyu ndo mama watoto, tena unamkumbatia pale, huyu ndo mama watoto wangu, huyu ndo riziki yangu Mungu kanipa, huyu kitoto cha maana. Umefahamu? Lakini mkeo yuko tukubali wapi namna hiyo Sheikh? Tayib, la tukallafu nafsun illa wus'aha, katika majukumu haya hailazimishwi nafsi isipokuwa ifanye kulingana na uwezo ambao Mungu ameipa nafsi hiyo. La tudharu walidatun, mzazi wa kike asifanyiwe madhara biwaladiha, kwa sababu tu anaumia kwa ajili ya mtoto wake. Nifanyeje? Pamoja ninanyanyaswa hivi, lakini mwanangu, isije ikatokea hilo. La tudharu walidatun biwaladiha, asifanyiwe madhara mzazi wa kike akawa anaumia, lakini atafanyaje kwa sababu ya mtoto wake. Wala mauludun lahu, wala asifanyiwe madhara baba biwaladihi, kwa sababu ya mtoto wake. Iwe tena kila saimu simu ngwangwangwa, vipi maziwa hakuna, kila taimu ngwangwangwa, jamu ya mtoto hakuna, kila isije ikawa hivyo. Haya mambo Mwenyezi Mungu ameyaelekeza, lakini yawe kwa uadilifu. Haya nadhani tusimamie hapo, sawa. Wa ala alwarithi mithlu dhalika, vile vile hata kama baba ameshakufa akaacha watoto wachanga wanaonyonya, basi warithini wake yule baba aliyekufa wasimame kwa nafasi ya baba kumpelekea huduma mama anayenyonyesha, kumpelekea vivazi mama anayenyonyesha, warithi wa huyu baba kama baba mwenyewe ameshakufa. Wakati wetu utakuwa umekwenda insha Allah. Tusimame pamoja na kwamba aya yenyewe haikufika mwisho. Wa ala alwarithi mithlu dhalika fa in arada fiswala, aya ndefu itabidi tusimame hapo. Mwalimu weka alama. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Allahumma wafiqna lima tuhibbu wa tarda. Allahumma hidina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna Wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.